Walinipa mpaka audience mimi na Zai ya kwenda kufanya promotion ya ni upendo mkubwa sana, upendo mkubwa sana, na wakawa wanatoa update za kila tukio lilokuwa linaendelea kwa kushirikiana na Manara TV. Kwa hiyo nawashukuru sana sana wote. Pengine katika shukrani hizi kwa namna moja au nyingine nikakosa kuwashukuru, basi itoshe kusema wote wote tunawashukuru sana. Kitakachofuata ni Royal Wedding. Hii ni kitu kingine, tunaenda kufanya kitu kingine kabisa ambacho hakijawahi kufanyika. Mimi sina kitu kidogo, siwezi kufanya engagement eti kubwa alafu nika kwenye roho. Kwanza nitaoa kimya kimya, hamtakuja wala hamtajua, mtaona picha siku ya pili yake, wiki hii, sijui lini. Yaani jiandaeni tu, mtakuta peji zetu tu tumeachia mipicha, lakini nitaandaa Royal Wedding, International Royal Wedding, sijui yani, kwa sababu lazima nifanye kuzidi ya hii engagement. Sasa nafikiria nifanye nini, yani mpaka sasa najiuliza, hata leo nikwambia Amina, yani nisije nikakwama nikafanya kitu kikawa hakijafika standard ya engagement. Yani hiyo ndio hofu yangu. Nitafikia level ile au nitazidi, na sio fikie nizidi. Sasa lakini Amina hapa anambia itafika inshallah. Hiyo sasa sio leo, ila wiki hii tegemeeni kuona mipicha ya harusi, mipicha picha ile ya karaha, wengine nayo inawakera. Tavumilia ndugu zangu. Basi niwashukuru kwa kutusikiliza. Ningeomba mnisupport dada yangu Ana Muikave hii jambo lake, lakini ningewaambia na nyinyi wanahabari, wasanii wa film, wacheza mpira, wanamuziki, tumieni fursa. Yaani unapopata umaarufu, we msanii wa kuigiza, kwa sababu unaandikwa, watu wanakuona kwenye TV, usiishie katika eneo hilo tu. We mwanamuziki unaimba, usiishie katika eneo hilo tu. Mimi ni msemaji tu wa mpira, mimi ni msemaji tu, sio mcheza mpira mimi. Leo na engagement wallahi, mpaka watu mwingine Amina ananikumbusha, bwana, unatakiwa ufanye hivi, ubadilike, ufanye hivi, zinanizidi kipimo. Namshukuru Mwenyezi Mungu, kila mtu anataka kufanya biashara na wewe, kwa sababu nimetumia fursa, na ndio maana nataka Zai aitumie hii fursa. Huwezi kuwa unaigiza kwenye tamthilia maarufu inayoangaliwa na watu wengi na kwenda kwenye DSTV, baadaye ukapata boyfriend anaitwa Haji Manara, lidude likubwa, efu tumii fursa ya kibiashara, utakuwa mwenda wazimu. Yaani unaishia tu kupiga picha, kwenda mbugani, kwenda sijui wapi, haisaidii, haisaidii. Mimi nawaambia wacheza mpira wangu kila siku, nilikuwa kila siku nagombana na Mayele, wewe Mayele unakichaa, yaani unafunga magoli kila siku, unaenda unatetema, kisha hapa basi enough, tetema na hela, tetema, tetema, tetema. Lakini huko NBC ukitoka huko sijui nani, ndio inavyotakiwa. Mimi nasema wewe nafanya press na natania timu pinzani, lakini nikitoka hapo mzigo unaingia. Mimi sitanii bure, mbona kutania na bure? Natania huko Azam anaingiza, natania huko Bayport anaingiza, nafanya hivi GSM anaingiza, nafanya hivi sijui Silent, ndio. Sasa vijana, tumieni hizi fursa. Umaarufu bila hela ni upuzi, mimi nasema. Yaani unakuwaje maarufu hapo wewe una hela? Kama umaarufu wako kazi gani? Mmeliona ile Ronaldo, Cristiano, udadadeki. Worth yake sasa hivi inafika bilioni $1. Ana utajiri usiopungua $1 billion. Imagine katumia fursa ya miguu yake, kichwa chake kutengeneza umaarufu. Jamaa na followers wa sasa hivi wanafika ngapi? Nadhani ndo anaongoza kwenye Instagram, 600 million. Yaani kama anakaribiana, yani Waafrika wote wamemfollow.
Idadi ya population yetu. Ndio maana ya fursa. Diamond Platnumz huku ana Airtel, huku sijui ana Pepsi. Unapiga mziki afu kuna mihela mingine inaingia kinyume na mziki wako kwa sababu ya umaarufu wako. Sasa wasanii, wacheza mpira, watu wote maarufu, hasa artist na watu wa sports, mtengenezeni, na mimi niko tayari kusaidia, niko tayari kuwasaidia namna ya kupenetrate katika soko la kibiashara kwa yoyote yule, niko tayari sababu na experience. Usione tabu, nipigie simu kaka, tushauriane katika hivi. Yule Pacome nimemwona yule mtu anajua mpira kupitiliza, miguu yake ni dhahabu ile iliyonakishiwa na Tanzanite alizovaa juzi zai. Lakini sema mwangalie Pacome, ukiacha matangazo yetu ya Maxi, anawezaje kuwapata biashara nyingine? Anaweza? Haiwezekani. Haiwezekani. Kibu Dennis anaburuza kweli kweli, hana hata tangazo moja. Kwa nini? Kwa nini? Yaani baadaye ukimaliza maarufu wao wanakucheka. Angalia yule, yule ndio alikuwa Kibu Dennis, yule ndio alikuwa Aishi Manula yule, hana senti tano. Ah, mimi sitaki ujinga huo bwana. Tengenezeni nafasi hii. Hii inawaasa na nyie vile vile. Unapopata jina katika kazi yako, wewe mwandishi wa habari, sijui wewe Carrymastory, sijui wewe Kaka Migo, sijui wewe nani, na majina yenu huko kwenye social media. Basi msiache kutumia fursa ya umaarufu kutengeneza faida za kibiashara nje ya kazi zenu. Kwa hiyo asanteni sana tena kwa mara nyingine wanahabari. Leo nimetoa na somo la branding na nyinyi mtalitumia, lakini endeleeni kuandika, endeleeni kuandika. Wakati mwingine mkiandika negative natusaidia, tunajirekebisha, binadamu tunakosea. Msione kwamba kila mnachoandika labda kinatuumiza, kituumizi, kwa sababu kwa mfano Zai mimi nampa social media ilivyo, namwambia utaambiwa hiki, utasema hiki, puuza muda mwingi, na ananisikiliza alhamdulillah. Huyu mwanamke jasiri ananisikiliza sana sana, wala msijali yani. Kwa hiyo wakati mwingine mnatuandika, tunaona peji zenu mnaandika, hasa peji za online tunaona mnaandika vitu vingine vya uongo, vya uzushi, lakini ndio raha ya kuwa maarufu, ndio raha na karaha ya umaarufu. Usitegemee utaandikwa mazuri. Kila siku namwambia, wako watakaokusifia, wako watakao kuponda, wako watakao wakati mwingine mnafika mbali zaidi mnatukana, lakini ndio social media ya Tanzania, sio ya dunia, ya hapa tu. Huko duniani hawahusiki na kutukanana ovyo bwana, hawahusiki. Nyie hapa mnafanya uchale, wengine mnatukana watu. Sasa tunasema tutawashtaki wangapi? Sababu wengine wanafanya legal, unashtakiwa kabisa.